Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tuko katika majlisi adhim, majlisi kubwa, majlisi ambayo tukiitendea haki tutaondoka hapa tukiwa tumepata thawabu, na tukiichezea na sisi vile vile tutachezewa, kwa sababu tunaambua innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Awali ya yote, kwanza nataka kuwashukuru ndugu zangu ambao wameandaa shughuli hii, kwa sababu shughuli kama hii mpaka ikisimama ni kwamba kuna pesa zimeteketea. Uongo kweli? Kuna waliotoa michango yao, kuna waliotoa sadaka zao, kuna waliojitolea wao wenyewe mili yao kufanya kazi, kupika, kupakua, kwenda masokoni. Mwenyezi Mungu atawalipa. Pia tumshukuru ambaye yeye ndio sababu ya sisi kupata thawabu, kwa sababu bila mwalimu kuliasisi jambo hili na likasimama, sisi tusingekuwa hapa na kupata thawabu hii. Uongo kweli? Na pia niwashukuru ndugu zangu ambao mpo hapa, mmeacha mambo yenu. Kila mmoja katika sisi hapa ana shida zake nyingi na ni za muhimu, lakini akaona hapana, mimi ni lazima niache kila kitu niende leo Kitunda nikashirikiane na mwalimu kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo kubwa sana. Sio kwamba tumekaa hapa hatuna mambo ya kufanya, yapo mengi, lakini tumetia nia na waitu tunakwenda kukaa leo tupate thawabu kwa kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia niwashukuru ndugu zangu ambao wako hapa na wananisikiliza. Mimi nimesimama hapa sio kwamba ni hodari sana, hapana. Wako watu hapa wana elimu kushinda mimi mara 10. Wako hapa. Wapo. Lakini tunaambiwa tukikutana kama hivi, basi asimame mtu mmoja azungumze japo maneno mawili, ili watu hayo maneno waondoke nayo kwenda nayo majumbani na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi naomba niingie kwenye mada yangu. Kina mama, hivi tunamjua mtume ni nani? Tunamjua mtume ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu. Mtume Muhammad ni bishara. Mtume Muhammad ni mwokozi ambaye kabla ya yeye kuletwa sisi tulikuwa katika ujinga, fi dhalalatin wahmadia, katika ujinga mkubwa. Mtume Muhammad ni mkombozi, kaja kutukomboa wanawake. Na Mtume Muhammad ni rehema sisi kwetu viumbe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakuletwa Bwana Mtume ila ni rehma kwa viumbe wote wote, paka wanyama, paka, panya, nini. Kina mama, naomba utulivu. Mtume ni rehma ambayo tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na yeye akasema ana rahmatum muhdatun, mimi ni rehma niliyotolewa kwenu bure kabisa. Mtume mwenyewe anatuambia yeye ni rehma aliyotolewa kwetu bure. Tunafaidika nini na rehma hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Au tangu tumeanza kusoma maulidi tunafaidika na nini? Akiwa mtume ni rehma, rehma hiyo tunaitumiaje? Manake ukianza mfungo sita tunasoma maulidi kila mahali. Maulidi yamekubadilisha, umebadilika, jitathmini mwenyewe. Hii rehma ya Bwana Mtume imekuenea wewe? Kwa unatakiwa ujiulize kwamba naenda katika hadhara za Bwana Mtume, lakini je, kuna mabadiliko au nenda tunafuata dufu na nashidi? Lazima tubadilike.
Kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuyafanye yale ambayo ametuamrisha kuyafanya na tuache yale ambayo ametukataza kuyafanya, na wala tusichoke kukusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala tusichoke kumswalia Bwana Mtume, kwa sababu man salla alayya mara sallallahu alayhi ashara marrat. Na hatukuanza sisi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Walianza malaika kumswalia Bwana Mtume, na sisi tunatakiwa tumswalie Bwana Mtume, kwa sababu kwenye kumswalia Mtume tunapata thawabu nyingi. Wewe ukimswalia Mtume, Mwenyezi Mungu na wewe anakuswalia. Dogo hilo, dogo hilo. Na thawabu hizi tunazipata wapi isipokuwa kwenye hadhara za Bwana Mtume kama hizi? Ungekuwa nyumbani saizi ungekuwa unasengenya. Ungekuwa nyumbani saizi ungekuwa unasikiliza taarabu. Ungekuwa nyumbani saizi ungekuwa unacheza draft na mwanao. Ungekuwa unaangalia picha gani ya Kituruki ya sasa hivi? Picha gani watoto? Nani? Ottomani sijui nani, sijui Sanjari sijui. Unaona? Ottoman. Tungekuwa tuko katika TV. Lakini leo tuko hapa tumemkusanyikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi unalipwa. Allahumma salli wa sallim alaihi unalipwa. Kina mama, hadhara kama hizi sio za kuzifanyia mchezo. Allahumma salli wa sallim alaihi. Lakini utamkuta mtu kakaa hapa, ima anachati na simu, ima anazungumza mambo ya kidunia, ima anafanya mambo mengi. Tunatakiwa tuzishawirishe akili zetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumekusanyika hapa kwa sababu tunampenda. Kama hatumpendi tusingekuwa hapa, ndivyo sivyo? Na mtu ukimpenda si unamuiga? Sasa sisi tunatakiwa tumuige, kwa sababu yeye la ala khulqin adhim, yuko juu ya tabia tukufu, yuko juu ya tabia njema. Bwana Mtume Muhammad, kila tabia nzuri ambayo unaijua, yeye yuko juu ya tabia hiyo tukufu. Kuna wakati maswahaba walimuuliza Bibi Aisha, zipi tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bibi Aisha akawajibu, hulkuhul Qur'an. Tabia ya Bwana Mtume ni kama vile unavyoiona Qur'an. Na sisi muongozo wetu ni Qur'ani. Tuifate Qur'ani, tupekue pekue makatwa yale, tusome, tuifate, kwa sababu ndio muongozo na ndio aliopewa Bwana Mtume Muhammad, na mpaka sisi tukaifikia. Na Bwana Mtume ndo alokuja kutukomboa sisi wanawake, na Bwana Mtume huyu huyu ndo alokwenda Miraji akapewa swala tano ambazo nimetoka kuzizungumza sasa hivi, ambazo twazichezea hatuziswali kwa wakati, ambazo tunaziswali tunapotaka. Sasa leo tumepewa tano, tuko hivi, zingebaki zile 50 kama baba yetu Ibrahimu hakutuombea, kwa sababu zilikuwa 50. Lakini kila mara anamwambia Mtume, rudi nenda kaombe takhfifu kwa umati wako, rudi nenda kaombe takhfifu kwa umati wako. Zimepunguzwa, zimepunguzwa, zimepunguzwa. Asante, jazakallahu khair, mpaka zimebakia tano. Lakini pia hizo tano za tushinda kuswali kwa wakati. Kina mama, labda niwakumbushe, as-salatu imaduddin, faman akamaha fakad akama ad-din, wa man tarakaha fakad hadama ad-din. Alfarqu ma bainana wa bainal mushrikina swala. Na wahusia na kuhusia nafsi yangu, tushikamane na swala, kwa sababu swala, as-salatu tanha anil fahshai wal munkar. Ukiswali vizuri, automatic swala itakukataza mambo mengi mno. Utajikuta tu kuna vitu unaviacha, lakini unapoiswali swala yako vizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusimamisha swala zetu tano kwa wakati. Mwenyezi Mungu atupe vipato tuweze kutoa zaka na sadaka. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuangalia maskini. Mwenyezi Mungu atujalie tutoe sadaka zetu kwenye mambo ya khairati kama haya.
Mwenyezi Mungu atuongozee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atuondoshe mabala ya dunia. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wa ma alaina illa albalaghul mubin.